Mtangazaji.
Usilie mama.
Mtangazaji. Wasemaga mtu akishakuwa anakaribia kufa huwaga anajijua, si ndio? Huwa sijui alikuwa anaona nini mbele yake mpaka akawa anakiongea.
Kifo ni safari ya kila mmoja ambaye ameumbwa kwa udongo, na ndio maana wanasema tuliumbwa kwa udongo, tutarudi kwa udongo. Tunaendelea kupiga story au kuongea na wanandugu wa Zabron Singers ambaye jina lake kamili anaitwa Marco, mwimbaji wa Injili ambaye amefariki siku za hivi karibuni. Matatizo hayana budi kuja, lakini pia kuna wakati inabidi tuyapokee. Pole sana, pole sana, pole sana.
Asante.
Hadi sauti haitoki maskini. Ongeza kidogo, mtazamaji anafahamu. Pole sana. Pole pole.
Asante.
Ndo maisha.
Mungu ametoa, Mungu ametoa.
Mtazamaji, huyu ni mtu wa karibu sana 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 sana. Yaani wahenga au Waswahili wanasema msiri wake. Anafahamu mengi ambayo pengine usingeweza kuyajua kuhusu mtu huyu maarufu ambaye ameweza kufariki. Pole sana.
Asante mtangazaji.
Yaani vipi kiimani, unahisi ni jambo la kawaida au bado unaona, yani unahisi bado hakustahili kufariki?
Mtangazaji kwa kweli amewahi sana.
Ame?
Amewahi sana kwa kweli, tulikuwa tunamtegemea sana, amewahi.
Poleni sana.
Asante.
Yaani sijaelewa mnamlaumu Mwenyezi Mungu au mnalaumu nini? Yaani mimi bado sijaelewa hapo. Yaani mnamlaumu nani?
Hatuwezi kusema tunamlaumu yoyote. Ila yani naona safari yake yani ameianza mapema mno. Mapema sana mtangazaji.
Amewahi.
Hey.
Mtazamaji, ni msiba huu na always nitakuonesha namna ambavyo msiba unaendelea, mizozo inavyoendelea na vitu vingine hapo mbele. Lakini kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika channel hii hapa, basi nikuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai wa channel yako pendwa hii hapa. Nikuombe tena, na nipo chini ya miguu yako bandugu, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kabisa na hauja subscribe, chini ya video hii hapo utaona maneno yameandikwa subscribe. Ukibonyeza hayo utaona kulia kwako kuna alama ya kengele, ukibonyeza hapo utakuwa umejihakikishia kupata matukio yote especially ya huu msiba mkubwa kwa taifa. Wewe ni nani yake?
Mimi ni mdogo wake wa mwisho.
Mdogo wake wa mwisho. Sauti haitoki, umelia maskini.
Mtangazaji, acha tu.
Umelia sana. Pole sana.
Asante.
Nimeweza kuona pale, pole.
Asante.
Nimeweza kuona pale watu wakiwa wanazozana. Sijui marehemu ameacha mali, ameacha nini, kwamba amefariki tu alafu watu wanagombania mali. Shida ni nini?
Unajua mtangazaji, yani ukiona mtu anagombania mali, ujue msiba hujamgusa. Huwezi kugombania mali ya mtu ambaye amekuuma. Baada yani umuhuzunikie, muombe huko anakoenda aende halali mahali pema peponi. Uanze kugombania mali zake, unaona inakuja.
Ai.
Kwa hiyo ndio hivyo, ukiona hivyo jua haijamuuma. Pengine ulikuwa unasubiri afe ili walisi mali zake alizokuwa ametafuta yeye kwa jasho lake.
Mtazamaji, nadhani unaelewa kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo unahisi hawaumii na msiba, wanaumia na mali alizoziacha.
Yani sisi, ningekuwa yani mimi ndo mama mzazi. Yani kwa imani yangu mimi kama mimi nisingetamani kumwona mtu yoyote. Ningebaki na mimi ninayeumia mwanangu kama mimi ningekuwa si ndo mama yake. Ningebaki na mwanangu peke yangu. Haiwezekani mtu afe afu uanze kugombania mali mtangazaji. Kwa hiyo ulikuwa unataka afe ili ulisi mali zake au unadhani wanajamii watakuchukuliaje?
Inaumiza sana.
Wananiumiza kwa kweli. Hadi kuna muda nahisi kama ndo chanzo cha kakaangu kufa.
Pole pole pole. Kwa hiyo unahisi usilie, usilie, usilie kwa sababu Safari ya kifo haina mwenyewe na kuna wakati haichagui. Kwa hiyo usilie, pole sana.
Asante.
Marehemu ameonekana alikuwa na watu na ni mtu wa Mungu, ni mtu wa dini. Ila labda hilo kama familia mlikuwa mnalijua au baada ya msiba ndo yule mke mwingine amejitokeza.
Kuhusu hao wake wawili, kiukweli ana wake wawili tunaelewa.
Kwa mnajua. Lakini dini hairuhusu au aliteleza tu labda katika mambo ya ujana na nini.
Hapana, yule mmoja ni mzazi mwenzake, huyu mwingine ambaye ndo alifanyaje, alifunga naye ndoa na akawa amemuoa.
Alifunga naye ndoa. Kwa hiyo kiufupi huyu mwingine hana haki na chochote pale. Au ana haki. Yaani huyu mzazi mwenzake, nataka kufahamu hapo kwenye majadiliano yenu, vikao vyenu vya familia, huyu ambaye ana mtoto wa nje ana haki na zile mali ambazo aliacha Marco au hana haki nazo?
Kama haki bado anayo kwa sababu ni mtoto wake afu ni damu yake pia.
Kwa hiyo mali atagawasha sawa kwa sawa.
Kama inategemea tuwagaishie watoto wake mali, tutagaisha sawa kwa sawa, kwanza hadi wa mwisho.
Watu wengi wanasema kifo hichi kilitabiriwa, na watu wengi wanasema kuna baadhi ya maneno ambayo alikuwa yanavumishwa kwamba huyu mtu kuna maneno ambayo alikuwa anamwambia mke wake na vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wenu kama familia, mlikuwa mnaona dalili zozote mkaona kabisa huyu kuna namna amejitabiria? Usilie mama.
Mtangazaji. Wasemaga mtu akishakuwa anakaribia kufa huwaga anajijua, si ndio? Huwa sijui alikuwa anaona nini mbele yake mpaka akawa anakiongea.
Kwa hiyo huenda labda kuna dalili wazi alikuwa, ila nyinyi hajawahi kuambia chochote.
Mara ya mwisho kuongea naye kakaangu aliniambia, mdogo wangu pambana sana. Maisha mtegemee Mungu sana, sali sana, omba sana. Duniani kuna mapito mengi na shetani yuko kila sehemu na wakati wowote ule. Kwa ukimtanguliza Mungu kila kitu kitakunyokea mdogo wangu. Ndio neno la mwisho la kakaangu. Sikujua anamaanisha nini.
Pole sana. Natamani mtazamaji aweze kufahamu kitu kimoja. Kuna vitu vitatu ambavyo vinahisiwa. Kitu ambacho kimempelekea ni masuala ya kishirikina au mahusiano au I mean muziki wake, yani watu wake usilie bwana. Au muziki wake, I mean watu wanalinganisha kwamba inawezekana hakustahili kufariki, yani kwamba amewahi. Hii imekaaje?
Ushirikina.
Yani labda karogwa na.
Hapana mtangazaji. Siwezi kusema amerogwa kwa sababu sina experience. Na kama imetokea ni hivyo, basi Mungu mwenyewe ndo atakayeamua hili jambo. Na Mungu mwenyewe ndo anajua yupi mwema na yupi mbaya. Kwa mtangazaji, kuhusu kusema amerogwa, hapana. Kama ni mpango wa Mungu ni mpango wa Mungu tu. Hata mtu akuloga vipi hauwezi kufa. Mungu anajua siku yako kufa ni ipi. Kwa hiyo unakufa kutokana na Mungu atakavyoamua yeye, sio mwanadamu anaamua.
Yule alikuwa ni msabato na alikuwa anainjilisha nyimbo za kisabato zaidi. Lakini siku ya leo nadhani nimeona pale kuna mgogoro wa sabato, hawataki kuimba kwaya ya kisabato. Hili limekaaje?
Mtangazaji, unajua sio kila anayekuchekea anakupenda, na sio kila uliyekaa naye ni mwema kwako. Huenda huko kanisani uligombana kwa migogoro midogo midogo tu. Na sababu yani nadhani ni chanzo kikubwa ni kuona yeye anavyoimba nyimbo zinaenda, anafanikiwa. Nadhani hiyo ndio sababu kubwa.
Una kipi cha kuambia watazamaji labda ambao wanaendelea kufuatilia msiba huu, mnazika vipi, mnafanya nini?
Mtangazaji, kwanza kabisa namuomba Mungu amlaze pema peponi kakaangu kipenzi. Lakini pia naombeni wanajamii, tumuombeni kakaangu anakoenda, Mungu amwepushe na njia mbaya.
Jamba. Kumbe mbinguni anaenda moja kwa moja. Huu ni msiba eh? Subscribe bye.